Mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho ameguswa na kifo cha mwigizaji Grace Mapunda, wengi tunafahamu kama Tesa. Christina Shusho ameposti picha za Tesa katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi na nukuu: maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi zahesabika. Kalale pema peponi dadangu, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Natoa pole kwa familia, tasnia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kumpoteza icon katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Tutakukumbuka daima dada yetu na mama yetu Grace Mapunda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace. Akamalizia kwa kuandika rest in peace hapo mwishoni. Kwa hiyo hii ina maana kwamba mwimbaji huyu bwana ameguswa na kifo cha Grace Mapunda, na hapo anasema lala salama dada yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona hata watumishi wa Mungu wanaguswa, na nimeona maelfu ya watumishi pia wameguswa na kifo hichi, si Christina Shusho peke yake, akina Mwamposa na wengineo. Hii inatafsiri vile ambavyo Grace Mapunda aliishi na watu vizuri. Kwa hiyo tuzidi tu kumwombea pumziko jema, kipenzi cha watu wengi. Wengi wanasema amekufa ama amelala na tabasamu lake kama ambavyo unamuona katika picha hii. Ndio hivyo bwana, kazi ya Mungu haina makosa. Kikubwa ni kumwombea, lakini pia kumuomba Mungu aweze kutusaidia tuwe na mwisho mwema.